Wanasema lile goli la Coastal Union ni offside, goli la Baleke bwana.
Unajua sasa hivi bwana Ngwale, wale viumbe naweza nikasema sasa hivi wale wanaitwa Malalamiko FC. Wale sasa hivi wanaitwa Malalamiko FC. Sasa hawa watoto wa Mudi, yani mtu alioumia ile mechi ya juzi ni watoto wa Mudi kuliko Coastal Union mwenyewe. Mimi nakueleza kaka, kwa sababu watu wanaolalamika sasa.
Sio waliofungwa ndo wanaumia.
Nimesema hivi, kukunyugwa kadufuriwa mwingine, anayekwenda kulalamika mwingine, lakini nikiangalia zile jezi za Coastal Union nilikuwa nashindwa kujua hawa ni Coastal Union watoto wa Mudi, kwa sababu jezi zao zenyewe unaona ni watoto wa Mudi watupu, na ndio maana waga akikutana wale waga anasema Asha na Ashura wamekutana, kwa sababu zile jezi usipoangalia logo, usipoangalia zile logo, kwa sababu toto la Mudi logo yake lina Simba, alafu wale Coastal Union na Kimbwea. Sasa usipoangalia zile logo zao zile, unaweza ukasema anacheza na toto la Mudi, na tumemnyuka kile kigoli kimoja. Kwa sababu Yanga ukitaka kujua kabisa inatofautiana na vilabu vyote Tanzania hii. Tena naweza kusema mpaka Afrika Mashariki na Kati. Tukimkunguta mtu anakwenda kutangaza wiki nzima. Mtoto wa Mudi tulimkunguta tarehe ngapi? Tarehe 19. Lakini mpaka hivi tunapozungumzia leo mtoto wa Mudi hata akicheza, yeye angalii mechi husika anaocheza, yeye anaizungumzia tarehe 19 mpaka leo. Na ndio maana wanaitwa Malalamiko FC. Unavyosema goli jina jipya hao wanaitwa Malalamiko FC kaka, kwa sababu mimi sijacheza na mtoto wa Mudi. Mimi nimecheza na Coastal Union ambaye anatoka mkoa wa Tanga, ambao mkoa wa Tanga unasifika nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Kwa hiyo sasa unaona mimi nimecheza na mtu anayetoka Tanga ambaye nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mganga. Sasa itakuwa lalamike Coast. Na baada ya mechi kuisha, kwenye hiyo bani nilokwenda mimi hiyo nikaenda kukesha nikabanjuka mpaka asubuhi. Nilikutana na msemaji wa Coastal Union, na huyo msemaji Coastal Union nikimwangalia ana uchembechembe wa watoto wa Mudi. Kwa sababu ukimwangalia kwanza, mimi wakati wanakwenda kwenye hoteli wakaambia bwana msemaji wa Coastal Union yupo ndani analalamika, lakini nilivyokwenda kabla hajanigeukia nikaangalia kile kilogo cha Simba, mimi nikajua ame msemaji wa watoto wa Mudi. Mpaka nikajiuliza huyu ame Arusha kaja kufanya nini? Ndio yule msemaji wa Coastal Union anakuja kugeuka pale na muangalia usoni, ndio kuja kuangalia kinembo, naona ndio Coastal Union. Lakini vinginevyo kama ningeangalia lile jezi lake lile lilikuwa amegeukia huko, mimi nilikuwa najua toto ame msemaji wa watoto wa Mudi. Kwa hiyo hawa watoto wa Mudi hawa kwamba sasa hivi wanaitwa Malalamiko FC. Kule hospitali, ngoja, kule hospitalini kule kuna chumba waga kimeandikwa pale kwamba malalamiko yote leteni humu. Kuna chumba kabisa kimeandikwa malalamiko. Na mle ndani kuna mtu anayepokea malalamiko ya watu ambao wanalalamika labda aiza mapokezi hospitalini sio, hajafanywa huduma nzuri. Kuna chumba kabisa kimeandikwa malalamiko. Haya watoto wa Mudi wanavyobweka sasa, maana sasa hivi sio wanalalamika, wanabweka. Haya watoto wa Mudi wanavyobweka sasa hivi. Kwani sasa hivi kuna chumba cha nani? Sasa mimi bwana Ngwale, mimi nataka nitoe kwanza wazo moja. Wao watoto wa Mudi wanalalamika, na hasa hasa wanawalalamikia nani? Waamuzi. Si ndio hivyo kaka? Sasa tunaomba kuanzia sasa hivi mechi za Yanga aje achezeshe Mangungu. Kwa sababu mtoto wa Mudi kila mwamuzi hamwamini. Kwa sababu ukija sana kwenye dabi zote mtoto wa Mudi kafa. Wale wache, kuna waamuzi wapo watatu ambao wanaochezesha dabi. Kuna Kayoko, kuna nani yule mwingine yule anaitwa Arajiga. Kuna yule mwingine yule anamuita nani yule? Ndio huyo mwenye upaa hivi. Kuna Kayoko, kuna Arajiga, alafu kuna mwingine, wapo watatu wale, hao ndio wanachezesha sana mechi za dabi. Sasa hao waamuzi wote watatu hawa kwenye dabi za watoto wa Mudi, mimi tena sio dabi. Tunapocheza na wale Dodoma Jiji waliochangamka watoto wa Mudi, hawa wote waamuzi ambao watatu hao ambao wanachezesha hizi mechi kubwa, wote wamechezesha na mtoto wa Mudi mechi zote za hawa waamuzi wamekufa. Sasa watutafutie sasa hivi kila Yanga inapocheza, tunaomba refari na watajia sasa. Ili Malalamiko FC hatutaki tena kuyasikia. Tunaomba mechi ambayo tutakao kwenda kucheza dhidi ya nani hawa? Hawa Black Star. Wafu anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi anasema ashuki. Sasa ngoja sijamalizia hapa sasa kwenye kwenda kuwapangia waamuzi. Naomba ili Malalamiko FC hatutaki tena malalamiko mengine. Tunaomba kwenye ili hatutaki tarehe 30 tunakwenda kucheza mikidume kule Zanzibar kule. Sasa naomba kwenye mechi ya tarehe 30 dhidi ya Black Star, naomba refari awe Mangungu, Laizmeni naomba awe Mudi yule bosi wao, alafu Fosu Foshisho mnamuita wenyewe, naomba awe ame. Si ndio hivyo jamani?
Nimeshapanga ili hawa malalamiko FC wasije kalalamika tena, kwa sababu kila mwamuzi anaotupangia wanasema kwamba ametubeba. Kwa hiyo waniambie thili au vigezo ambao wanasema lile goli ni la offside au ilikuwaje kwaje kwanza?
Kwani wewe umelionaje? Wewe umelionaje?
Mimi nimeliona ni goli la Winome, mtu kakandwa kihalali.
Sio goli.
Hiyo ndio full stop. Goli la Winome.
Hakuna offside pale.
Nimeko offside, kuna off, kuna off, lazima uelewe kuna off, kuna on. Sijui tunaelewana? Hapa watoto wa muda inashindwa kutofautisha ujue. Kuna off na on. Sasa lile goli la Baleke, yani watoto wa Mudi labda kinachowauma kwa sababu kafunga mchezaji wao ambaye ni Baleke, kwa sababu mimi ninachokizungumzia lile goli haitwi off, inaitwa on. Kwa hiyo kuna off, kuna on. Kwa hiyo ile inaitwa on side. Sijui mnaelewana sijui. So off side inaitwa on side. Ni kitu ambacho kipo clear. Na mpira wa miguu bwana Ngwale ni mpira wa wazi. Kusema labda mnaenda kujifungia chumbani au unaenda kupiga kula. Kila mtu anauona mpira jinsi unavyopigwa. Mtoto wa Mudi kwani mechi zote kama yange kwa kidume sangeweza kushinda hata moja. Ligi kuu kakandwa 5, mzunguko wa pili kakandwa 2. Tumekuja kwenye ngao ya jamii bingwa mtetezi kaweka kombe kwenye makwapa kakandwa. Juzi akakandwa. Kwa hiyo wale nati nini?
Lakini hata kwenye ile dabi bwana walinyimwa penalti wanasema.
Ipi? Unajua bwana Ngwale,
Yaani mechi mbili wanalalamika, ile ya dabi na ya Coastal Union.
Watanzania lazima wajue kwenye swala la mpira miguu, ukiwa unataka sana vipenati, huo utakuwa ni mpira wa rede. Kwa hiyo tunawashauri watoto wa Mudi waachane na mpira wa miguu unaitwa football, waende akacheze netball. Kwa mfano mimi nawaonyesha jezi yangu hii hapa kwamba mimi sipo huko kwao, mimi nipo huko kwenye football. Unaiona jezi yangu hii hapa hii ina logo ngapi? Ina watu watatu, si ndio hivyo bwana? Waonyeshe bwana Ngwale. Unajua sisi bwana huwaga hatutaki mambo ya ajabu ajabu. Unaiona kwenye hii jezi yangu hapa ina nembo tatu. Katika nembo hizi tunaona hapo kuna masumbwi. Unaona mtu kacheza kakunja king box hapo. Unaiona king box hiyo? Ndio nafafanulia watu wa mpira miguu. Unaiona hiyo king box hapa? Huyu ambao ni sasa na rafiki yangu ambao nimekutana naye kule Arusha, ambao ni nani Kidunda. Sawa, hiyo inaitwa king boxer. Sawa eh? Alafu hapo ukiangalia kuna mtu amepiga mpira unaitwa block faster au inaitwa long rangers. Huyo chama huyo. Sawa, hiyo ndio inaitwa football. Alafu unaona kuna mtu amevaa sketi hapo. Kuna watu watatu hapo na watafsiria sasa. Kuna mtu anavaa sketi, hao ni wanawake ambao kwenye wanawake kuna mpira unaitwa netball. Sasa mpira wa netball huwezi kuchezeka miguuni, lazima ucheze mikononi. Sasa hawa watoto wa Mudi kwenye hizo penalti hizo tunafananisha na netball. Hivi tumesajili wachezaji, ligi yetu tunataka tucheze mpira wa penalti ambao unaona wa netball. Kwa watoto wa Mudi naona mpira wa miguu umewashinda, wanataka penalti. Kwa sababu unavyosema penalti, huo ni mpira wa netball wa kina mama. Sasa waambieni watoto wa Mudi wajitoe huku kwenye ligi kuu, waambie waende akacheze netball ya wanawake. Kwa sababu ukiangalia kwenye mechi tatu ambazo amecheza mtoto wa Mudi, tunakuja kwenye mechi Azam FC.
Kwani twende hapa kwenye ile dabi kwanza. Walipigwa penalti. Ni kweli?
Ngoja, penalti ipi kwanza ambao wanaizungumza?
Ya Kibudi.
Ndio wanasema Kibu Denis.
Kaangushwa Kibudi.
Yule Kibu Denis ni cha kubanga cha kubanga, alafu huyo Kibu Denis mwenye nimesema hivi tena, yule Kibu Denis atakuja kuvunjika siku moja, kwa sababu anajituma na kwenda kukutana na AKA muite Amiri Jeshi Mkiubaka. Siku zote beki asifiwi, na ndio maana mpira ukipatikana kwake hata katikati ya uwanja na uanua, beki asifiwi. Sasa ukimwangalia Kibu Denis kwa watoto wa Mudi, yule Kibu Denis hajielewi. Kibu Denis wenzake anamtegea na ndio maana muda wote wanamkanda. Kwa sababu ukiangalia kwenye dabi ya mara ya kwanza ya goli 5, kabla Kibu Denis hajatoka tulikuwa tuna goli moja ambalo ni msawazishaji alikuwa Kibu Denis. Alivyotoka Kibu Denis zikapatikana goli zote 4. Kwa hiyo Kibu Denis kwa watoto wa Mudi, Kibu Denis ni yuko namba 1 kuliko wachezaji wote. Kwa hiyo wanamtegea yeye mwenyewe hajielewi. Ukija hata kwenye mechi ya 2-1, 2-1, kabla hajatoka Kibu Denis ilikuwa 1-1. Baada ya kutoka Kibu Denis tukakanda 2. Ukija hata ngao ya jamii baada ya kutoka Kibu Denis tukapata goli. Hata mechi ya juzi hii tuliowakanda analalamika mpaka sasa hivi wale wazee wameitana kwenye wazee wa Kinyemba wale. Nayo baada ya Kibu Denis kutoka. Kwa hiyo kwa watoto wa Mudi ukimtoa Kibu Denis hamna timu tena pale. Kwa hiyo Kibu Denis huyu hajielewi, zaka anamtegea. Sasa ukija kwenye mambo ya penati, watoto wa Mudi wale ni watoto na ndio maana wanajiita watoto, wanataka magoli ya penati long ranges kama za kina Chama pamoja na Black Footers za kina Aziz Ki hawawezi kupiga. Kwa sababu ndio maana wanataka nini? Penati. Ukija kwenye mechi ambayo imecheza na Azam wamepata penati. Ukija kwenye mechi ambayo wamecheza na Coastal Union wamepata penati. Ukija kwenye mechi waliocheza na Dodoma Jiji wamepata penati. Kwa hiyo hao wanataka magoli ya penati, long ranges hawaziwezi kaka. Kwa sababu unavyozungumzia pira Winome napiga mimi tu, wengine napiga chupili chupili. Kwa sababu angalia Yanga kwanza, ukitaka kujua tunajitofautisha watoto wale kule, hatuwezi kuishi nchi hii kama Kambale, kama baba mtoto ndefu baba mdevu. Angalia Yanga kwanza ikimkanda mtu anazungumziwa wiki zima. Hebu mwambieni mtoto wa Mudi ashindelewe hii kama atazungumziwa popote. Lakini mimi unaona jinsi gani namkanda mtu anazungumziwa wiki zima. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kama anataka mipira ya netball aka ya kutenga chini, mwambieni aache mpira miguu aende akacheze netball ya wanawake kule. Kwa sababu hata hii goli ambayo wanalizungumzia la Yanga ambao tumemkanda mtoto wa Mudi, jamani ni goli la Winome. Sema yule kipa wao yule anataka kushindana na Dig DR aka Protector. Ile long ranges hata we mwenyewe ndugu yangu unakwendaje kuidaka? Unajua kuna msemo na unakuja anasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Sasa wewe long ranges ya Chama unakwendaje kuifuata? Alafu nyoa waandishi wa habari mnasema kwamba ni spider. Sasa mle kuna spider tunaona nani pazia tu lile kaka. Unakwendaje kudive na kuifuata ile long rangers ya Chama? Kwa sababu unavyosema long rangers, angalia kwanza alivyoupiga ule mpira Winome, long rangers ya Chama. Alafu wewe Panzia aka Kamara unaifuata long rangers ya Chama, unataka nini? Alafu sasa ilivyomshinda karudisha ndani. Alivyorudisha ndani kakutana na kijana Msonda. Msonda kampa afisa kuchomekea Max Nzengeli. Sasa wale wakina nani wakina yule beki lao lile Kapombe pamoja na yule kinini na Kijili wakawa wanamshangaa jamaa alivyouchomekea alivyoulamba, akasema duniani hatujawahi kuona mcheza mpira akauchomekea huyu jamaa Max Nzengeli, mbona amekuwa mtu wa nani wa tofauti yake? Ndio anabaki kumshangaa kamba Kijili, unaambia na akajikanda mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunamnyuka mtu kihalali, kama analalamika tunamwambia hayo malalamiko FC. Na watoto wa Mudi wakiona ligi hii wanaona wananyanyaswa. Twende kwenye misemo ambayo wamekwenda wao wazee waliokutana juzi wale. So wanasema nataka kuhama wazee wale waliokutana juzi wale hauja. Wale wazee wale. Sasa waambieni tunawapa baraka zote, waambieni waondoke kama wanaona wanaonewa. Si waambieni tunawapa baraka zote. Hata sasa hivi unakumbuka kuna clip moja inatembea mitandaoni huko. Wanasema kwamba kila mwamuzi wa Tanzania anapelekewa sanda. Sasa mimi nimeongea na babu yangu kutoka kwenye kibuyu. Anasema wale wazee ile mikwala ile, wanakwambia ile mikwala weupe kama unga sembe. Kwa hiyo niwaambie waamuzi wachezeshe mpira, wasiwasikilize wale wazee, wasiwaogope. Kama wanataka kuhama tena, nimesikia wanataka kwenda Burundi. Waambieni Burundi karibu, waambie wapande ndege waondoke, waende huko South Africa huko, waende akacheza hata Ujerumani huko. Hata maguo mekundu, hebu angalia mimi nilivyo damshi damshi, kuna alama nyekundu hapa. Waambieni kama wanataka kuhama katika nchi hii, waambie na tunawatakia baraka zote, na nawaomba TFF wasitishike na watoto wa Mudi. Kipindi kile tunawaambia sajilini wanazurula, haya ndio matokeo yake sasa. Sasa tunawaambia TFF kama watoto wa Mudi wanataka kuhama, wawape barua baraka zote, tunawatakia wahame. Hatutaki mpira wa malalamiko FC kaka.